Siku ya Jumatatu tutakuwa na zoezi ambalo litajumuisha misa takatifu, usia na mchakato wa wana Dar es Salaam na maeneo ya jirani kutoa heshima zao za mwisho. Kisha baada ya hapo mwili wa mpendwa wetu pamoja na ndugu jamaa marafiki watajiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda kumpumzisha. Gardner alikuwa anaumwa, aliugua katikati hapa, changamoto zikiwa zinahusiana na mambo ya pressure na changamoto ya ini, alafu akaendelea vizuri, akapata nafuu, akawa discharged hospitali. Sasa wakati yuko nyumbani anajiandaa kurudi kazini, siku ya Jumanne asubuhi hali ikabadilika tu, hali ikabadilika. Alivyoenda hospitali, bahati nzuri kwa siku yake ya clinic, jopo la madaktari walikuwa wanamhudumia wakashauri abaki.
Bado tupo kwenye majonzi, hasa katika tasnia ya habari, tukikumbuka yale mengi aliyofanya Gardner G Habash maarufu Captain, ambaye alikuwa ni mtangazaji wa kipindi cha Jahazi cha Clouds FM. Katika taarifa iliyotolewa na Clouds ilithibitisha kuhusiana na kifo chake na kilichotokea mapema alfajiri ya leo katika hospitali ya Jakaya Kikwete JKCI alipokuwa akipatiwa matibabu. Lakini pia kikubwa ambacho sasa kinaulizwa ni nini chanzo cha kifo chake. Wapo waliofafanua, lakini ufafanuzi zaidi kutoka kwa wataalamu unaendelea. Lakini wapo walioandika. Dan Chibo katika ukurasa wa X amesema mtangazaji maarufu wa Clouds FM Gardner G Habash aka Captain amefariki dunia leo Aprili 20. Captain alikuwa amelazwa katika taasisi ya Jakaya Kikwete JKCI jijini Dar es Salaam kutokana na kusumbuliwa na shinikizo la damu. Ndivyo alivyoandika. Lakini mchekeshaji Joti amesema jahazi limezama, pumzika kwa amani Captain. Mtangazaji mwenzake Sofia Kesi amesema Babu G, Captain G da, pumzika kwa amani Babu G, daima tutakukumbuka. Nchakali, mratibu wa vipindi Clouds FM, amesema Muumba mpokee na mpumzishe kwa amani, nahodha wa muda wote wa mjengoni Gardner wa Habashi. Na hiyo ndio taarifa ambayo tunayo, lakini pia tu shinikizo la damu, wengi huita pressure, na limekuwa likiwa na sababu nyingi ambazo tutakuletea wataalam akiwemo madaktari, wataalam wa madaktari bingwa wa moyo wakifafanua zaidi kuhusiana na hilo. Lakini pia tuendelee kutoa pole kwa familia ya Gardner G Habash, wanahabari na familia nyingine zozote ambazo zimefikwa na msiba huu. Gardner G Habash ambaye alizaliwa mwaka 1973 amefariki mwaka 2024 Aprili 20. Tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki.